Wapenzi watazamaji, habari za saa hizi, karibuni sana kwenye chaneli yetu ya YouTube, na leo tutajifunza aina mbalimbali za kamari. Kuwa nami maana leo utaenda kujifunza somo kubwa sana ambalo litakuja kukusaidia we mwenyewe kwenye maisha yako, kwa sababu ni watu wengi sana wametapeliwa na wamepigwa kwa mfumo wa kamari. Sasa leo kamari ambayo utaenda kujifunza kwa mara ya kwanza, utajifunza kamari aina ya mkanda. Kamari aina ya mkanda ni kamari gani? Ni kamari ambayo inatumika sana mitaani kwenye wizi au kutapeli watu. Sasa kwa mfano tunasema tuna mkanda kama huu hapa ambao ndio tutaenda kutumia kwa siku ya leo. Mkanda huu tutaenda kukunja, alafu baadaye nitakuja kukupa nafasi ya kuangalia zaidi, maana yake hii kalamu hii nitakuja kuingiza hapa, maana yake ndio ndani. Lakini naweza nikafunga huu mkanda na nikafungua, baadaye kalamu ikawa ipo nje badala ya kuwa ndani. Utaona maajabu itakuwa. Kwa mfano hapa nafunga kama hivi, nafunga haraka haraka kama hivi, nafunga, nafunga kama unavyoona bado kalamu ipo ndani, nafunga, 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 nafunga kama unavyoona hivi. Maana kama kalamu nilifungia ndani, lakini nikifungua hapa kalamu itakuwa nje. Utaona maajabu yake. Maana yake ni kama hivi. Bila shaka umeona, lakini nilifungia ndani awali. Sasa watu wanafanyaje? Ngoja nikupe njia nyingine ya pili. Njia ya pili ili ujifunze tena zaidi. Hiki kidogo unavyoona nakifungia nje, maana yake hapa nakiweka hapa, nafungia nje kama hivi. Kama unavyoona nakifungia nje, lakini pia nakifungia tena nje, lakini tena nakifungia nje, lakini tena nakifungia nje, bado kipo nje kama unavyoona, bado kipo nje, bado kipo nje, lakini nikifungua kinakuwa ndani. Utakuja kushangaa jinsi kinavyokuwa. Sasa hivi baada ya kuwa nje kitakuwa ndani. Bila shaka umeona. Sasa ni njia gani inayotumika? Wanatapeliwa vipi? Maana kama ni hela hapa mtu anakosha pigwa hela. Sasa ngoja nikufundishe mwanzo mpaka mwisho jinsi inavyokuwa. Sasa tunakuja mfumo kama huu hapa. Mfumo unaotumika ni huu. Ule mkanda unakuwa kama hivi. Basi kama unavyoona hapa ndio ndani. Haya, unakunja kama hivi, hapa hivi. Kama unavyoona ndani ni wapi? Ndani ni hapa. Hapa ndio ndani. Basi unakunja tena hivi. Ndani ni wapi? Ndani ni hapa. Hapa ndio ndani. Maana yake nashika tena hapa nakunja hivi. Ndani ni wapi? Ndani ni hapa. Maana yake hapo unaona kuna njia mbili, kuna hapa ambapo kuna hapa. Hii ni njia ya kwanza. Hapa ni nje, lakini hapa ni ndani. Hapa ni ndani. Maana yake nikifungua hapa inakuwa ndani. Sasa ni jinsi gani mtu anatapeliwa, ni jinsi gani mtu anaibiwa? Sasa kama umeweka hela, maana yake ushaweka labda 5,000 yako sasa. Wale wadau wanapofungua mkanda, kuna hapa ndipo mtu anapopigwa kwenye ufunguaji wa mkanda. Kama unavyoona kwenye mikanda hapo kuna mikanda miwili. Kuna mkanda wa kwanza ambao ni huu hapa. Yaani maana yake ukikunja mkanda baki kuna huu wa kwanza, halafu kuna huu wa pili. Sasa hii mikanda inakuwa miwili kama hivi. Sasa unapofungua ukitaka kalamu ibaki, yani maana yake kama wewe utakuwa umeweka kwenye hili shimo ambalo ni halali, ili hapa ambalo ndio shimo lenyewe. Mfunguaji anapofungua lazima anabadilisha kwenye ufunguaji. Afungui kwa pamoja. Maana yake ashiki hizi kufungua kwa pamoja hizi zote mbili, anaanza kufungua hii ya kwanza ambayo ni hii hapa. Anaanza kufungua hii ya kwanza hii. Hii hapa hii. Anafungua kama hivi, anakuja kukutanisha, zinakutana hapa kama unavyoona. Alafu anafungua. Sasa akija kufungua hii kalamu inakuwa wapi? Inakuwa nje. Lakini kama endapo angefungua kama ilivyokuwa imefungwa, maana yake angefungua zote mbili ingekuwa ndani. Sasa huu ndio mfumo ambao wengi wanatumia kwenye upigaji. Kwa hiyo shida inakuja kwenye ufunguaji. Wanapofungua wanapiga mahesabu. Ukiweka ndani anafungua mkanda mmoja kwanza, lakini ukiweka nje anafungua yote miwili. Kwa hiyo hapo ukifungua wa kwanza, kama ilikuwa ndani inatoka nje. Ukifungua yote miwili, kama ilikuwa nje basi inabakia nje. Sasa lazima uwe na mahesabu. Kwa hiyo ndio mfumo ambao watu wanatumia kwenye upigaji. Kwa hiyo wewe ukiweka ndani utapigwa, lakini pia ukiweka nje utapigwa. Kwa hiyo ni hapo maana yake ni wewe mwenyewe uwe makini. Huu mchezo sio mzuri, usiucheze kwa sababu utakapocheza hakuna hata siku moja utashinda, au utazidi kuibiwa tu. Kwa hiyo kuwa makini sana. Lakini zipo aina mbalimbali za kamari. Kuna kamari nyingine kuna ile ya kutapisha manyoya, tutakuja kujifunza hapa hapa, kutoa mtu kucha, kutabiri nyota na kadhalika. Vipo vitu vingi sana ambavyo tutaendelea kujifunza. Cha msingi naomba usisahau kusubscribe channel yetu na tuendelee kujifunza zaidi. Karibu sana kwenye channel yetu, uwe makini.
Na utajifunza mambo mengi sana. Hili ni darasa zuri sana na tunafundisha mambo mengi sana, lakini lengo letu kukufundisha, hatukufundishi ili ukafanya, hapana. Tunakufundisha ili usiibiwe. Kwa hiyo usije ukatumia hii njia kama fursa kwako kwenye kutapeli watu. Zipo njia nyingi sana. Kuna njia za kuvunja mayai yenye damu ndani, waganga wa kienyeji pia na mifano yao mingi sana ambayo naijua ya watu wanaotumia pia kwenye kupiga watu. Utaenda kwa mganga ukisema naenda kutibiwa, kumbe mtu anakupiga tu kwa kutumia sayansi, kwa kutumia akili yako hiyo hiyo, anakubadilishia mahesabu na anakupiga kama kawaida. Kwa hiyo naomba ufuatilie chaneli yetu, utajifunza mambo mengi sana. Hii ni darasa nzuri sana na wengi watajifunza kupitia hili darasa.